Hello, habari zenu, ni Nanobeatz hapa na hii ni video ya tatu katika mfululizo wa mafundisho ya uandaji wa mziki kwa lugha ya Kiswahili. Na siku ya leo ningependa kuwaonyesha jinsi ya kuhamisha project ya FL Studio kwenda katika program nyingine za mziki. Kuna njia tatu unaweza kutumia katika kutimiza azma hiyo. Unaweza kutumia njia ya kwanza inaitwa njia ya kuhamisha MIDI, ya pili kwa kutumia wave, na ya tatu unatumia zote mbili, wave na MIDI. Bila kupoteza muda tuende kwa hii hatua ya kwanza ambayo unaweza kuhamisha kwa kutumia wave. Kitu cha kwanza unatakiwa kufanya ni kufungua project yako, na mimi nishafungua project yangu hapa. Hem, tu play tuisikie. Kama mnavyoona hapa kuna milio mingine inasikika, mingine haisikiki. Ni kwa sababu project hii nilifanya kitambo kidogo na plugins nyingine sinazo tena, na hata kuna sample nyingine sina tena. Kwa hiyo kusudi langu katika kuhamisha ni kwenda kusikiliza kule katika program nyingine na kubadilisha milio ili tuweze kuimalizia hii project ambayo ilikuwa tushaanza na FL Studio, lakini kwa toleo lingine la nyuma. Okay, kitu ambacho nitaenda kukifanya hapa katika playlist tunachagua yote, natumia Control A, ina select eneo lote ambalo ni la project nimefanya, na kwa sababu ninakusudia kuihamisha project yote nimeselect yote. Alafu kwenye channel rack hapa, kitu cha muhimu ni kuhakikisha kila track imeenda katika channel yake kwenye mixer. Kwa mfano kama mimi drums zote nimezipeleka katika channel yake. Kwa mfano hapa naona channel hii ya tatu hii nimetumia kwa ajili ya drums. Okay, na drum nyingine hii hapa bado haijapelekwa, haija-assigniwa kwenye channel yote. Kwa hiyo ninatumia kwenye mouse, nina scroll hiki kijigurudumu cha katikati mpaka inapofikia namba 3, kwa sababu hii pia ni drums. Nafungua mixer, unaangalia kuhakikisha kama okay. Sasa kwa sababu track nyingine hazina sound, hazina mlio wowote, pale utakapoenda ku export ita export lakini haitatoka na mlio. Nafanya tu hivyo kwa sababu huwezi jua, pengine inaweza kama kulikuwa na mlio basi uta export, kama haukuwepo ita export. Na stop, unakuja kwenye file, unakuja export. Nataka ku export kwa format ya wave, na click wave, alafu nachagua mahali naita destination ambapo nataka faili zangu ziende. Na kitu kingine cha muhimu cha kuangalia ni kuhakikisha katika miscellaneous hapa kwenye hii part, kwenye hii sehemu, kwenye hiki kibox cha split mixer tracks kinawaka, ni kwamba kimeruhusiwa kwamba kila channel itakwenda katika track yake, unaita stems. Na sehemu nyingine hapo umeselect song selection badala ya pattern. Maana ikisema pattern ina maana ile pattern ambayo iko imechaguliwa kwa wakati huo ndio ita exportiwa. Turudi tena kwenye song selection. Alafu kishamaliza una
Tayari au imegoma?
okay, umesikia huo mlio unaashiria kwamba imeshamaliza ku export wave wetu. Sasa niongezee kitu.
Ya kwamba unaweza kujiuliza kwa nini nime export wave katika channel nyingine ambazo hazina sauti, haina milio yoyote, instruments zake hazipo, ni kwa nini? Nimefanya hivyo kwa sababu kule hata kama itaenda kuimport katika program nyingine itaonekana kama iko empty, yani hamna kitu chochote, lakini at least kwa sababu nimeshazipa majina hapa, kila channel itaonyesha jina. Kwa hiyo itanisaidia kujua kwamba kuna channel fulani haina sauti, lakini mlio wake ni namna gani, labda ni bass au ni milestone au duo organ au chorus mixed. Kwa hiyo najua ni aina gani ya mlio ambao umekosekana, lakini imeleta hivyo hivyo kama wave. Nafanya hivyo makusudi kwa sababu ni mbinu ninayotumia mimi kama mimi binafsi, inanisaidia kujua ni mlio gani hapa natakiwa niuweke pale nitakapo import sasa MIDI. Sasa tunaenda katika hatua ya pili ambayo ni kuimport MIDI. Okay, ni kuexport MIDI, ambapo tukienda kufungua programu nyingine ndio tuta import MIDI kutoka kwenye FL Studio. Okay. Kitu unachotakiwa kufanya kwanza ni kujua tempo ya nyimbo yako, ni tempo gani umetumia. Kwa nyimbo yangu najua hii beat nimetumia tempo ni 90. Na kitu kingine, hakikisha una save katika hatua kama hii, una save kwa sababu hatua tunayoendea sasa tutaenda kuibadilisha hii project, itakuwa katika mfumo ambao haitaweza tena kurudi tena hapa. Kwa hiyo tunaisave ili tukimaliza tunaifunga bila kusave, kwa sababu tayari tunakuwa tumesha save sasa hivi. Kwa hiyo unakuja mara moja, unakuja kwenye tools, unakuja kwenye macros, alafu unasema prepare for MIDI export. Itakuuliza all of the channels are about to be turned into MIDI outs in order to allow outputs to a MIDI file, no undo. Ndio maana nilikwambia save kabisa, kwa sababu hapa inasema no undo, ili tukishamaliza katika hatua hiyo tunafunga bila kuisave hii project, na hivyo kuna kuwa hamna mabadiliko yote yanaweza kuathiri project yako. Unaweza kufungua baada hapo tena bila kuwa na issues zozote. Nasema okay. All of the channels unaona zimebadilishwa kwa katika MIDI. Hata zile zilikuwa zina milio, ukiziplay size hautasikia mlio wowote. Unaona hapa hamna mlio wowote, zimekuwa MIDI. Okay, tuna stop sasa. Na bado huku tukiwa tumeshachagua ile eneo katika playlist ambalo tunataka kwenda kuexport kwa katika MIDI. Tunakuja katika file, data demo, somo la tatu. Tutengeneze folder lingine hapa, tuliite wimbo unaitwa, tuite tu somo la tatu, somo la tatu, alafu tunapea na tempo 90 BPM. Unaweza kuuliza kwa nini unaandika tempo? Ni kwa sababu kuna program nyingine unapochukua file la MIDI kuliweka linaweza kuta by default, yani kwa kawaida program nyingine zinaweka tu tempo ya 120, lakini kuna program nyingine kama Presonus Studio One, kama MIDI tayari ina tempo fulani, inasoma ile tempo information na inaandika tempo hiyo hiyo bila kubadilisha. Save. Tayari imemaliza. Baada ya kumaliza hatua hiyo, sasa tunaenda kufunga FL Studio yetu. Ukiwa unafunga itakuuliza save changes to hiyo jina la hiyo nani project, kwa sababu kama nilivyosema, ukishasema yes save changes, ina maana haya mabadiliko unayoyafanya huyawezi tena kuyarudia, utakuwa umepoteza nini samahani, utakuwa umepoteza hizi instruments ulizokuwa umezitumia hapa. Itabidi sasa ukifungua project uanze tena kuweka tena upya instruments na nini, unakuwa unapoteza muda. Kwa hiyo wewe usiseme yes, don't save changes, sema no, itafunga. Sasa wakati huo tunaenda katika ile program, katika program ambayo tutaitumia kuleta sasa zile project.
Ningependa tutumie Studio One. Kwa mfano ukifanya hivi kwa Logic, hii kitu tunachoenda kufanya Logic yenyewe ukileta MIDI inaleta by default inaleta na tempo ya 120. Kwa hiyo sasa huwezi kujua original tempo ya hilo MIDI ni ipi mpaka labda uende ku Google, labda kama umeimport kwenye mtandao au vipi, au kama umetoa mahali mtu akuambie. Lakini Studio One ukiimport MIDI, yeye yenyewe moja kwa moja inakuja na MIDI information. Somo la tatu hiyo. MIDI yetu hii hapa. Unachofanya ni kudrag, unaivuta, unakuja unaiangushia hapa kwenye Studio One. Inakuuliza, do you want to load general MIDI sounds for this file? Unasema yes. Haya. Tayari MIDI yako hiyo imekuja na tempo ilikuwa 90, hii hapa inaonyesha hapo chini kwenye kitufe cha tempo. Lakini sasa mlio halisi utaujuaje? Sasa ndo tunakwenda katika hatua inayofuata, tuna import zile waves. Tunaenda mahali waves tulivyo export. Ni hizi hapa. Nilizita somo la tatu. Unachofanya unaziselect zote kwa pamoja, una click hapa, alafu unabonyeza shift, unakuja mpaka katika ile faili la mwisho hapa. Imeselect zote kwa pamoja. Haina haja ya kuchagua kimoja kimoja, unazichukua zote kwa pamoja, una drag, una hold mouse yako na kitufe cha kushoto, alafu unavuta. Sasa sijui kama ni Kiswahili sahihi sanifu kusema ku drag and drop, si unasemaje kwa Kiswahili sanifu? Unaachia hapa katika project. Inachukua muda kidogo kuonyesha, kuview, lakini ukiplay utasikia zile zenye sound zinatoa na zile ambazo hazina sound hazitoi, lakini zinaonyesha kama ziko empty, lakini at least unajua sasa kama ni chombo gani hakina sauti. Kwa mfano hapa unajua ni channel gani ya nani, plugin zake zilikuwa zina miss, hazitoi sauti. Kwa mfano sasa hapa unaona bass haikuwa inatoa sauti, alafu organ haikuwa inatoa sauti, alafu hii guitar rhythm haikuwa inatoa sauti, alafu kuna master pia ambayo itakuongoza kujua ni kupata kama outline, kupata picha nzima ya sounds zilikuwa vipi na nini. Ni play MIDI. Okay. Kwa Studio unaweza kubonyeza C ili upate tempo, ili tujue kama imekuja na tempo ile ile original au imefanya mambo yake tu. Sawa kabisa. Sasa kutokea hapo ndo unaweza kuja kwenye labda instruments ukatafuta nani sound fulani ukaweka, lakini wakati huo huo kuna kitu kinaitwa reference. Reference ndio inatokana na zile sound ambazo zilikuwepo tukazi export zipo. Kama hapa ni zile piano. Kwa mfano hiyo piano inayolia hapo, nitakusema kama hii piano ni yenyewe mlio halisi au sio. Kwa hiyo kutoka hapo ndo unaweza kuendelea kufanya kubadilisha milio na kuongezea na kufanya ujuzi mbalimbali mpaka utakuja kutoka na kitu bora zaidi ya kile ulichoanza nacho, au hata muziki ukaubadilisha. Nafikiri zaidi hapo sina ziada, lakini kama kuna mtu una swali unaweza ukauliza, ukacomment, au una mapendekezo, una nyongeza, au kuna vitu vya kuongezea, ndio hivyo nilichokisema. Tafadhali kama umependa video hii unaweza uka like, uka subscribe kwenye channel ya YouTube. Ada unaweza uka comment katika section ya comment section, na hata kwenye Facebook unaweza ukani inbox, ukapendekeza hata kwenye vitu ungependa kuviona katika mafundisho yajayo, na tuonane katika somo lijalo. Kwaheri.